Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao mpo TikTok, naweza nikasaidia kushare, ikafanyika baraka pia. Naweza, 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 hakuna kama naweza, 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 hakuna kama wewe. Shalom, shalom. Riplanduja va akaramando. Ripa kasaya mando ribo sandara mahande le kovre ata. Mando ribashanda rababazuba antera ba antera bayando ribobozuba. Yanda ramamando robobo shenteregaya. Tunaendelea na somo letu ambalo tulikuwa nalo jana, juzi. Jana kulikuwa kuna msiba, kwa maana sikupata muda wa kufanya kipindi, lakini tunaweza tukaendelea kujifunza mahali hapa kwa habari ya maamuzi, maamuzi kwa Mkristo. Kwa nini tunajifunza kwa habari ya maamuzi? Maamuzi ni kitu cha msingi sana. Chochote ambacho unahitaji kukifanya, unahitaji uwe na maamuzi. Chochote ambacho unakifanya katika maisha yako kinahitaji maamuzi. Wewe uamue. Uamue. Ukiamua kuwa mtu wa namna fulani, au ukiamua katika ufalme wa Mungu uwe wewe wa namna fulani, vile unavyoamua wewe ndivyo Mungu atakavyokuchukulia. Mandezo rina mazanta rababazuba andara bagaria. Tumejifunza kwa habari ya maamuzi, lakini acha tuendelee. Acha tuendelee kwenye eneo la maamuzi pia hapa. Biblia inasema katika kile kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18, tutasoma kuanzia mstari wa 21. Biblia inasema, naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasitasita katika njia, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Eliya akaanza kuwauliza wana wa Israeli, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Bwana ikiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Manake Eliya aliwauliza swali. Unajua katika ulimwengu huu kuna watu ukimwambia kwamba unampenda Mungu, anakuambia nampenda Mungu. Anakuambia nampenda Mungu na anakuambia nimeokoka nampenda Mungu. Na wengi wanajitambulisha kanisani kwamba nimeokoka nampenda Mungu. Ila hakijafika kipindi cha maamuzi kwenye maisha yao. Taifa hili la Israeli ni taifa ambalo Mungu alilichagua. Akalichagua, Mungu akakusudia na akaamua, akaenda akaliweka mahali fulani. Taifa la Israeli akaenda kulikalisha eneo fulani. Baada ya kuliweka lile taifa mahali pale, kikaanza kupita kipindi ambacho kuna mambo yakaanza kutokea. Kwanza kumbuka, Mungu hakuyaondoa mataifa yote. Kuna mataifa matano aliyaacha. Yale mataifa matano aliyaacha ili kuwa anawakumbusha vita, lakini kuwa anawakumbusha kwamba Wasimsahau yeye. Kwa hiyo wakati wowote ambapo walikuwa wanatoka nje ya box, Mungu alikuwa anawarudisha. Kwa hiyo sasa kimefika kipindi mfalme wa Israeli ameoa, lakini mke aliyemuoa anatumikia Mabaali. Amemuoa Yezebeli. Kwa hiyo Eliya anataka watu wawe na maamuzi kama kipindi cha Yoshua. Kama Yoshua alivyowaambia kwamba hivi, chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Yeye anawaambia mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Ila chagueni leo hii ni nani mtakayemtumikia ninyi. Ndilo swali ambalo Eliya akaja kuwauliza watu kwamba je, mtasita katika mawazo haya hata lini? Mtasita katika njia hizi hata lini? Mtasita katika jambo hili hata lini? Ikiwa Bwana ndiye Mungu, mfuateni. Lakini ikiwa Baali, haya mfuateni yeye. Katika maisha ya mwanadamu, Mungu anachoangalia katika maisha ya mtu, anaangalia mawazo. Anaangalia mawazo. Kwa nini? Mawazo, kabla mtu hajaongea, kabla mtu hajasema chochote, mawazo huwa yanazungumza. Kabla mtu hajafanya chochote, mawazo huwa yanaongea. Mawazo. Kwa swala la Eliya kuambia, alikuwa anataka wao waamue tangu kwenye mawazo yao, wafikirie ni nani watakayemtumikia, wafikirie ni nani wanayemtumikia au watakayeamua kumfuata. Kwa kitu sasa katika maamuzi, Eliya anawaambia mtasita katika mawazo mawili hata lini? Maanake kuna watu wengi wapo makanisani lakini wapo katika mawazo mawili. Anataka amtegemee Mungu, anataka ategemee mashetani. Unamkuta kanisani lakini pia kwa waganga anaenda. Unamkuta kanisani lakini pia bado anatamani maisha ya zamani, anatamani hali ya zamani, anatamani kipindi kile. Kwa yupo katikati ya mawazo mawili, amekosa maamuzi sahihi. Ukimuuliza unampenda Yesu, anasema ninampenda Yesu. Ukimuuliza unampenda Mungu, anasema nampenda Mungu. Anakwambia nimeokoka. Ameokoka, lakini bado anawakumbuka waganga, anataka kwenda kwa waganga. Anapopata shida, tegemeo lake kubwa haliko kwa Mungu. Hamtegemei Mungu kwa viwango vile. Hili ni taifa la Israeli ambalo wanamtumikia Mungu. Ni taifa ambalo wanampenda Mungu. Lakini kinafika kipindi mfalme anaugua. Mfalme anaugua. Wanatuma ujumbe waende wakaulize kwa mfalme mwingine. Wanapeleka ujumbe kwenda kuuliza kwa mfalme mwingine kwamba je, mfalme, je, nitaishi? Mungu anamtuma Eliya, anaenda kuwauliza kwamba je, hapana Mungu katika Israeli? Je, hapana Mungu katika Israeli? Kwa nini wanaulizwa? Maanake hawa watu wanampenda Mungu, ila hawajaamua. Baba zao walimwamini Mungu, lakini kimefika kipindi wao kwa sababu labda ya mambo fulani yaliyotokea katika maisha yao, kwa sababu ya hali tu iliyowapitisha, wanamsahau Mungu, wanalisahau agano la Mungu, wanasahau uwezo wa Mungu, wanasahau utendakazi wa Mungu katika maisha yao. Wanatafuta njia nyingine ya kuwasaidia, wanatafuta njia nyingine ya kuokoa. Inafika kipindi mtu anaamini waganga, na Biblia inasema ni heri uwe moto au uwe baridi, ili ijulikane. Maanake uamue. Hayo maamuzi yanatoka wapi? Maamuzi yanatoka katika mawazo, katika nafsi. Inachakata nafsi, ina maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi huwa ina maamuzi. Maamuzi huwa yanawekwa katika nafsi. Kwa mwanadamu, maamuzi yake makubwa yapo katika nafsi. Kuamua kwake kupo katika nafsi. Sasa mawazo ya mtu yakiathirika kwenye ulimwengu wa roho, mawazo yanaweza yakapata athari gani? Athari ya mawazo huwa inatokana na nafsi kuathiriwa. Nafsi inaweza ikaathiriwa kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya watu wanaokuzunguka, marafiki, ndugu, majirani, ushawishi wa watu ulionao, namna unavyoishi na watu. Nafsi inaweza ikaathiriwa. Kwa nafsi ikishaathiriwa, namna ya kuamua inaanza kuathirika. Kuna watu walimchagua kumfuata Mungu, ila kwa sababu ya mambo kadha wa kadha kuanza kwenda tofauti na vile walivyokuwa wanatarajia. Ila baada ya mambo kuanza kwenda tofauti na vile walivyokuwa wanapanga, ribo bosika rabagaria. Naona mtandao leo haupo sawa TikTok. Baada ya mambo kuanza kwenda tofauti, nini kikaanza kutokea sasa hapa? Kile walichokisikia kikaanza kuiathiri uwezo wa kufikiri kwao. Yesu anasema katika kile kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 15, anazungumzia habari ya kitu ambacho kinaingia ndani ya mtu. Maandiko anasema katika Mathayo 15 kuanzia ule mstari wa 17, Biblia inasema, hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni? Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Lakini kula kabla hujanawa mikono hakumtii mtu unajisi. Ngoja nikwambie, kile ambacho umekisikia hakija kuharibu, ila kilichokuharibu ni nini? Ni baada ya yale mambo uliyoyasikia, vile vitu ulivyoambiwa ukavichukua, alafu ukachukua maamuzi. Yale maamuzi uliyoyachukua ndiyo yanayoathiri maisha yako. Yaani kusikiliza sio shida, sio shida. Shida ni maamuzi. Tatizo linaanza kwenye maamuzi baada ya kusikiliza.
Maamuzi baada ya kusikiliza. Umeamua nini baada ya kulisikiliza jambo hilo? Ulikusudia nini baada ya kuambiwa, kupewa taarifa ile, na uliamua nini? That is the problem. Hapo ndipo shida inapoanzia. Jaribu kufanya kitu kimoja. Let's try. Kuna maamuzi baada ya kulisikia jambo, baada ya kukisikia kitu, ni maamuzi gani ambayo umeyachukua wakati huo? Kuchukua uamuzi sahihi. Kile kimuingiacho mtu. Kuna watu wamepoteza vitu kwa sababu ya maamuzi. Aliambiwa tu kwamba ni 1 2 3. Hii huwa inatokea kwa kila mtu. Ndio maana Biblia inasema hivi, anayekwenda peke yake ni hatari kuliko ambaye wameambatana wawili. Kwa sababu ukiwa peke yako kuna wakati unaweza ukachukua maamuzi ambayo si sahihi, lakini ukiwa na mtu ambaye anaweza akakupa wazo, kuna wakati wewe akili inaweza ikafika mwisho. Maana maandiko yanasema ajitengae na wenzake anatafuta shauri lake yeye mwenyewe. Anatafuta shauri lake yeye mwenyewe. Kuna wakati Yesu akawa anawauliza mpaka wanafunzi wake kwamba huko mtaani wananisemaje? Anasikiliza wazo la kule mtaani alafu anawauliza, na je, na ninyi mnasemaje juu yangu? Kuna wakati umechukua maamuzi magumu kwamba usipate ushauri wa mtu yoyote. Kwa sababu ya maneno uliyoyasikia ukachukua uamuzi na ukaamua kwamba usishauriwe na mtu yoyote. Ukajikuta umechukua maamuzi mabaya alafu baadaye ukaanza kujutia. Kuna jambo nilikuwa nataka kulifanya, na mara nyingi nilikuwa kila nikianza kutengeneza mipango kwa ajili ya kufanya kitu linatokea tatizo. Mara unaweza ukataka kufanya kazi na watu, mara huyu amepata hivi, mara huyu amepata hivi, mara hiki kimetokea, mara hiki kimetokea. Sasa this time tena wakati naendelea na nimetaka kuanzisha jambo hili, jambo jingine, yakaibuka maneno, nikakata tamaa. Nikawa nasema niahirishe kabisa. Kwa mawazo yangu, kwa sababu moyo wangu ulivunjika kwa sababu ya yule mtu kwamba nilikuwa namwamini, ila sasa amefanya 1 2 3. Kwa hiyo kwa mimi kama mimi nilikuwa nimesha give up. Sasa baadaye nikawa nimeongea na dada yangu, akanishauri akasema usiahirishe, endelea tu. Nikasema niendelee. Na mtu mwingine tena akawa akaniuliza, na wewe umevunjika moyo? Nikalikumbuka neno kwenye kitabu cha Ayubu kwamba wewe umeatia magoti, umeyafanya magoti yaliyolegea, umeyafanya imara magoti yaliyolegea, na mikono iliyokuwa dhaifu umeitia nguvu. Nawe yamekupata haya, nawe wavunjika moyo. Nikalikumbuka hilo neno, nikasema hapa ninaendelea. Kwa sababu hadui anapokuwa anakuja kuwataki maisha ya mtu, hachagui silaha gani ya kutumia. Anajaribu kutumia silaha yoyote ili mradi akurudishe nyuma. Kwa kuna watu walichukua maamuzi ya kuahirisha mambo ambayo ni kusudi la Mungu kwamba iwe ni njia ya kuwainua. Ni mpango wa Mungu kwamba hiyo ndiyo daraja la wao kufika mbali. Kwa sababu ili Mungu akuinue, hakuinui tu moja kwa moja. Mungu huwa ana kawaida ya kutengeneza ushuhuda kwamba huyu mtu amefanikiwa sasa hivi, lakini alianza 1 2 3.
Alipita kwenye hali hii, tulishuhudia. Kwa Mungu anataka kufanya kitu, lakini adui, unajua shetani, Musa amewatoa wana wa Israeli Misri, lakini shetani alikuwa naye, hataki kumwacha. Hatua zote yupo pamoja naye. Yoshua kuhani mkuu kwenye kitabu cha Zekaria, Yoshua kuhani mkuu anatembea, malaika yupo na shetani yupo. Kwa chochote unachokifanya adui huwa yupo. Sasa kinachokusaidia ni nini? Ni maamuzi. Je, utaamua kurudi nyuma au utaamua kuendelea mbele? Utaamua kuahirisha lile jambo unalolifanya au utajipa moyo uendelee? Kwa sababu Biblia haijasema neno pole. Biblia imesema jitie, jitie nguvu, jipe moyo, jitie nguvu katika Bwana. Biblia inasema ndipo Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Yesu akawa anasema mwanangu, jipe moyo mkuu. Lekabala na mazakatia. Kwa kuna hali inaweza ikatokea, maamuzi yako unayoyachukua yanaweza akakustopisha kwenda mahali fulani, yanaweza akakufungia mlango wa kwenda mahali fulani. Kwa hapo ulipo, kinachoijalisha kesho yako ni maamuzi yako ya leo. Maneno ya kusikia yanaweza yakaharibu muujiza wako wa kesho. Kuna watu wanasema mpaka, unajua kuna misemo mingine ipo ila ni mizuri kwa sababu watu wanakuambia kwamba uwe na akiba ya maneno. Kwa nini uweke akiba ya maneno? Kwa sababu kuna wakati unaweza ukafikiri umemaliza mambo yote, kumbe ndo kwanza unaenda kuyaanza. Uwe na akiba ya vitu. Maandiko yanasema ajizaniaye kuwa amesimama aangalie asianguke. Oho, ajizaniaye kuwa amesimama aangalie. Kwa hiyo unaweza ukaona umesimama umeimarika, ila Biblia inasema ajizaniaye, ajizaniaye. Kwa unapoona kwamba umesimama, kuwa makini, kwa sababu adui anakuinda akuangushe na achagui silaha. Na ukimwona adui anakuja kukuataki, maana yake ameiamini ile silaha, ameamini katika kile kitu, ndio maana ametaka kuja kuwataki. Ameitumia ile silaha kwa sababu ameiamini. Atatumia. Watu wengi wamevunjika moyo kwa maneno walioambiwa na watu wao wa karibu. Aliahirisha mpango kwa sababu kuna mtu wa karibu alifanya jambo fulani, akachukua maamuzi magumu. Yale maamuzi aliyoyachukua mwezi ulioisha yanaweza akamuumiza miaka 5 mbele, yanaweza akamuumiza miaka 10 mbele. Maamuzi aliyoyachukua leo yanaweza, maamuzi unayoyaamua yanaweza yakagharimu future yako, yakagharimu status yako. Yale maamuzi tu unayoyachukua leo. Kuna kitu ulipaswa uendelee nacho, ila kwa sababu ya hali, kwa sababu ya mazingira, kwa sababu sijui watu wanasema nini, kwa sababu sijui watanionaje, ukachukua maamuzi magumu. Then yale maamuzi uliochukua leo, kuna watu mpaka leo unaweza kukuta mpaka sasa hivi tunavyoongea anajilaumu kwamba kwa nini nilifanya hivi, kwa nini niliamua hivi, kwa nini nilitenda hivi. Laiti ningejua nisingejibu hivi, laiti ningejua nisingejibu hivi, laiti nisingeongea hivi. Aliongea kwa sababu ya wakati ule jambo limetokea, akachukua maamuzi magumu. Juzi nikawa nasema watu wengi wanaotoa ahadi na wanashindwa kuzitimiza, wanatoa ahadi katika situation mbili. Utakuta amefurahi sana akatoa ahadi. That's why mpaka sasa huwa siamini ahadi ya mtu ambaye aidha Mungu amemtendea jambo kubwa, furaha yake ikazidi, akaahidi. Yule mtu ahadi yake siizingatii sana.
Au mtu ambaye amepita kwenye matatizo sana akaahidi. Hawa watu wawili huwa wanatoa, huyu fly kizidi anatoa, anaweza akaahidi kitu ambacho hana uwezo nacho, baadaye tena anaweza kasahau. Biblia inasema tuweni na kiasi, ila mtu mwenye kiasi hata kama amefly kiasi gani atakuja kuahidi wakati ambapo ametulia. Tafakari kabla ya kutoa ahadi, tafakari kabla ya kuzungumza jambo lolote. Yesu akasema hivi, kimwingiacho mtu hakiwezi kikamtia mtu unajisi, ila utakapoanza kukizungumza, kipindi umeambiwa yale maneno kwamba fulani ni mchawi, yale maneno hayakuwa mabaya, umeambiwa tu. Baada ya wewe kuyachakata kwenye ufahamu wako na wewe ukaanza kuyatoa yale maneno, yanaweza ndipo yanaanza kuwa na madhara kwako, kwa sababu Biblia inasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamata kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Wakati ambapo na wewe umeinuka ukaanza kusema yule kweli ni mchawi, unaanza kuingia kwenye habari ya hukumu. Biblia inasema usimshuhudie jirani yako uongo. Sasa ghafla unajikuta umeanza kushuhudia uongo. Hauna uhakika na lile jambo, ila umeshuhudia tu kwamba yule ni mchawi bwana. Si unaona hata fulani alisema. Aha, kumbe ulipolisikia ungenyamaza kimya, lingeisha hivyo. Wakati umelisikia ungelipotezea. Kuna watu baada ya kuambiwa neno fulani akaanza kulitafakari, likageuka likaanza kumtengenezea ugonjwa, likaanza kumtengenezea depression, akaanza kuwa ni mtu wa mawazo, akaanza kuwa yani ni mtu anapatwa na. Kwa nini? Aliyasikia maneno akayachakata. Biblia inasema ya kimtokacho mtu ndicho kinachomtia mtu unajisi. Rikova ramando robosaka parata katai. Yale yanayomtoka mtu, machunga maneno yako unayoongea. Tunazungumzia kwa habari ya maamuzi. Chunga maneno yako. Nimekaa nikafikiria sana. Kumbe juzi wakati nafundisha kwa habari ya maamuzi, Mungu alikuwa ananiandaa kwa sababu kuna tukio linakuja. Kuna tukio linanifuata. Mpaka nikakumbuka. Amen. Mpaka nikakumbuka nikasema, ina maana kumbe nilipewa message ambayo pia nilikuwa nahubiri maisha yangu kwamba Mungu amenipa message, lakini kuna tukio ambalo linanifuata. Unaonaje Yesu ambaye anayajua mapenzi ya Mungu kwake, zeni anamsikia Petro anamzuia. Yesu angeweza kumchukia Petro. Angeweza kumchukia Petro kabisa. Lakini Yesu akaiona roho nyuma ya Petro. Hakumwambia Petro rudi nyuma yangu, wewe ni kikwazo. Akamwambia rudi nyuma yangu shetani, wewe u kikwazo kwangu. Akasema wewe ni kikwazo. Yesu anasema namjua Petro. Naijua neema ya Mungu ambayo Mungu anataka, jinsi ambapo Mungu ataenda kumtumia Petro. Ila hii iliyoongea leo, this is another spirit. This is the test. Baada ya kukumbuka nikafikiria, nikasema okay. Biblia inasema umeatia magoti yaliyolegea umeyafanya kuwa imara, na mikono iliyo dhaifu umeitia nguvu, nawe umemuinua yule aliyekuwa mnyonge. Sasa haya yamekupata nawe wafa moyo? Nikasema how come? Ninaendelea tena kwa jina la Yesu. Mimi ninasonga mbele mpaka kieleweke. Kuna vitu vingi tumeahirisha kwa sababu ya maneno ya watu, kwa sababu ya kuangalia watu, watanionaje, watasemaje, watazungumzaje. Okay, sometimes acha wazungumze. Acha wazungumze, acha waongee. Kuna watu maofisini wameachia nafasi kwa sababu wanasemaje.
Kwa sababu wananisema sana, nikiendelea watafanya hivi. Kuna watu wameachilia viti kwa sababu ya maneno ya watu, kisa wanakusema sana ukaachilia. Kuna watu wameacha kufanya kazi kwa sababu ya maneno ya watu. Kuna watu wameacha biashara zao kwa sababu ya maneno ya watu. Kuna watu wametoka kwenye mahusiano kwa sababu ya maneno, kwa sababu wanamzungumza sana. Acha waseme, si wamepewa midomo. Wamepewa midomo ya kuongea, kama hawana ya kuongea na wamelipata kutoka kwako sasa. Wamelipata la kwako, sasa waache kuongea. Acha waongee, ila wewe kaa kwenye msimamo. Uwe na maamuzi kwamba mimi ninaendelea, ninaendelea. Yesu akasema hivi, atakaye kunifuata na ajikane mwenyewe. Atakaye kunifuata na ajikane mwenyewe. Unataka kuyaendea mafanikio yako, jikane. Yaani jua hivi kwamba hivi kuna ndugu atanipinga, kuna rafiki watanipinga, kuna jamaa watanipinga. Yaani ashumu kwamba hivi watainuka kukupinga hata watu wako wa karibu. Alafu wanapoinuka wewe endelea mbele. Moyo utauma, lakini usiache. Usiache kusudi ambalo Mungu amekwambia. Hakuna kusudi ambalo Mungu amekupa alafu ukapita tu mseleleko. Yaani ukaenda tu hamna shida, watu wanakuangalia tu, jamani, tumsupport aende. Sikiliza, nani? Hawezi akakusupport hivyo. Katika kusudi lolote na katika mpango wowote tunaushindania. Biblia inasema hivi, tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unashindaniwa na wenye nguvu, nao wenye nguvu wanauchukua. Nguvu ziko wapi? Karama gaduza rama masaya. Adui anacholeta, analeta ili kukufrustrate, aharibu mawazo yako, aharibu kufikiri kwako, aharibu kuzungumza kwako, aharibu kuona kwako. Akiharibu mawazo yako, ameharibu namna ya kuona kwako, ameharibu kusikia kwako. Thinking is the center part of vision and the hearing. How you see, how you hear, determine the ability and the capacity of you to think. Yaani vile unavyoona na vile unavyosikia inajalisha uwezo na namna wewe ambavyo unafikiri. Kwa adui akiharibu uwezo wa kufikiri kwako, anaharibu hatima yako. Angalia watu ambao kinafika kipindi anakuwa anasema hivi, bora nife. Mtu anayesema bora afe, mawazo yake yameshaathirika. Huyu mtu unakuta anajiona hafai, anajiona hawezi, anajiona ni mnyonge, anajiona hakuna wa kumtetea, anajiona hakuna wa kusimama upande wake. Yaani anaona kila kitu kimeanguka, kila kitu kimefeli kwake, hawezi akashika kitu kikaenda, hawezi akafanya kitu kikafanikiwa. Anakata tamaa. Usikate tamaa. Kuna wakati wa kuamua. Kuna wakati unaamua. Ndugu amekukataa, kuna wakati wa kuamua kwamba hivi ninaweza nikaishi bila ndugu. Mungu atanipa ndugu wengine. Rafiki wameniacha, Mungu ana marafiki wengi, atanipa wengine. Fulani alikuwa ananitia nguvu. Fulani alikuwa ananitia nguvu, alikuwa ananitia moyo, amenisaliti. Mungu atakupa wengine. Biblia. Shalom. Mungu akubariki. Mungu atakupa wengine. Ulimwamini sana, amekusaliti. Mungu atakuletea watakao kuamini wewe sasa. Wewe ni kuendelea tu. Yesu akasema nimeushinda ulimwengu. Kumbe hapa tunashindana. Tu sisi ni kushindana tu. Tunaenda mbele. Tunashindana, tunaenda mbele. Ili mradi ushindi upatikane. Kwa sababu kila hatua unayoenda ukivuka kuna adui mwingine. Sasa ukikata tamaa Unaishia pale pale. This time, mwaka huu ukawe ni mwaka wa restoration. Kuna mambo ulipoteza, chukua maamuzi. Kipindi hiki chukua maamuzi. Kama uliacha wokovu kwa sababu ya mtu, chukua maamuzi kwamba hakuna mtu sasa hivi wa kukutoa kwenye wokovu. Hakuna mtu wa kukufanya umwache Mungu. Kuna watu walikufanya sijui ugaili mambo yako, ulikuwa na mipango yako ukagaili. Alafu sasa hivi unajilaumu kwamba hivi ningeendelea ningekuwa nimefika sehemu fulani. Wakikuacha mwambie Mungu, wale wameniacha ila wewe uko pamoja nami. Wanadamu wanaweza wakanitenga ila wewe hautanitenga. Utanipa watu ambao wako pamoja na wewe waende pamoja na mimi. Likamando robo shanta la bagadosha. Usivunjike moyo kwa sababu watu hawakutazami kama walivyokutazama. No. Songa mbele. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba hivi, atakayeshinda nitampa taji, atakayeshinda nitampa kula matunda ya mti wa uzima. Atakayeshinda. Unajua hiyo biashara yako, utakaposhinda ndipo utakula matunda ya biashara yako. Utakaposhinda ndipo afu jambo zuri lolote lazima lipingwe. Angalia watu ambao unakuta mahusiano tu yanaanza kupingwa. Kuna mahusiano mengine akiwa anaanza, yani watu wanakuwa kama vile wanakupongeza nini, hayo yanaweza asifike popote. Ila kuna mengine yanavyoanza tu tayari maneno yameshaanza kuinuka. Kwa nini yanainuka? You have to be tested. Lazima utajaribiwa, utapimwa. Anajua kuna watu waliacha masomo fulani kwa sababu ya hali. Waliweza, unakuta mwalimu alisababisha akachukia, au wanafunzi walisababisha akachukia. Adui waga ni mjanja sana. Mimi nilisoma mpaka form 4. Baadaye nikatoka nikaenda chuo. Nikiwa form 4 nilikuwa nafanya vizuri mpaka kilipofika kipindi wakaanza kuinuka walimu ambao hawanipendi. Chuki zikaanza. Baada ya chuki kuanza, na hichi ndicho kinachofelisha wanafunzi wengi. Nikawa nawachukia walimu, nikayachukia na masomo yao. Eti nimechukia nikaacha kuwa nayasoma yale masomo. Nilikuwa najitahidi, nilikuwa nafanya vizuri ila nikaacha kuyasoma yale masomo. Nikaanza kufeli mpaka watu wakawa wanashangaa. Huyu mtu anafelije? Kwa nini? Adui aliharibu uwezo wangu wa kufikiri. Kwa hiyo nikaanza kufikiri kwamba hivi nikiachukia na masomo yao nitawakomesha. Kumbe najikomesha mimi. Kwa hiyo hasira inaweza ikakupotezea muujiza wako. Kitu ambacho Mungu amekuandikia kabisa kwamba hiki ninakupa, hiki ni cha kwako. Ukiwa na moyo wa hasira ukachukua maamuzi yasiyo sahihi, unaweza ukapoteza kitu. Hata utakaporudi kwa Mungu kukiomba, kitachukua muda kukipata. Unaweza ukapoteza jambo ambalo ungekuwa umelipata kwa urahisi, lakini kwa sababu ya maamuzi mabaya likakugharimu muda mrefu sana kulirejesha, likakugharimu muda mrefu sana kuliweka sawa. Maamuzi ya dakika moja, maamuzi uliokaa ukafikiri ndani ya lisali moja, ukachukua maamuzi, inaweza ikatengeneza future yako, lakini inaweza ikaharibu kabisa future yako, ikaharibu kabisa mtazamo wako wa mbele.
Inaweza ikaharibu kabisa kabisa maamuzi. Popote unapoyasikia mambo, unapoyasikia maneno, please uwe mwepesi wa kusikia, usiwe mwepesi wa kuongea, wa kujibu. Kuwa mwepesi wa kusikiliza, usiwe mwepesi wa kujibu. Fikiria kabla ya hujajibu. Ndio maana Biblia inasema hivi, angalieni, ombeni. Watch and pray. Chochote unachotaka kukifanya kitazame kwanza mara mbili. Maanake ukifikirie, ukiweke kwenye mizani. Kuna kipindi nilikuwa na rafiki yangu mmoja. Mimi nilikuwa ni mtu mwenye hasira na namshukuru pia Mungu kwa ajili ya yule mtu, maana kuna kitu alinisaidia. Mungu akubariki mwanangu Meliana. Akubariki katika jina la Yesu. Alinisaidia. Nilikuwa nikipata hasira naweza nikafanya lolote. Sasa yule jamaa yangu siku moja tumekaa naye, kuna mtu alimtumia meseji mbaya. Alipomtumia meseji mbaya, wakati anaandika akafuta. Akasema hivi, yani huyu ningemjibu hili jambo, sijui angejisikiaje. Nikamuuliza vipi, akasema hivi. Yaani akasema hivi, yani mimi mtu akiniambia kitu kibaya, wazo la kwanza linalokuja huwa ni baya zaidi. Kwa hiyo huwa silijibu lile wazo la kwanza. Nikajifunza kwamba hivi na mimi mtu akinikosea nisiwe mwepesi kuongea kile kinachokuja wakati huo, ninyamaze. Nitaongea kwa wakati mwingine. Hicho kitu kikanifanya hata kama unakaa na watu wanakuwa wanasema fulani ni mpole. Kwa nini? Anaweza akakukosea, simjibu mapema. Kwa hiyo hasira inaisha. Hata kama nilikuwa nimepanga kwamba hivi nitakuja nimwambie hivi, unafika ule muda sina habari ya kumwambia hayo mambo. Nazungumzia mambo mengine, siongelei kabisa hicho kitu. Yaani nakuwa kama nimeshasahau. Kwa nini? Alinisaidia ili nisiwe nachukua mawazo, nisije nikawa nachukua maamuzi mabaya. Unajua mahusiano yanaweza akafa kwa sababu kuna jambo amekutendea mwenzako, ukawahi kumjibu, ukawahi kulopoka, neno likakuponyoka, pa, mambo yanaharibika. Sometimes jifunze ukimya, alafu fikiria. Usiwe mwepesi kuongea. Maamuzi yako yanaweza yakaharibu. Kuna watu walichukua maamuzi ya kujitenga na watu fulani kwa sababu ya hali yake. Alijiona kwamba yeye hawezi akachangamana na hao watu. Hichi kitu yani mimi ninachokufundisha ni kitu ambacho kimeshanitokea kwenye maisha yangu. Kuna rafiki zangu ambao wao walikuwa vizuri. Siwezi nikamsema sana mzee kwa sababu kuna namna pia mzee alikuwa na hajali sana kuhusu sisi. Kuna muda alikuwa na nafikiri alikuwa anajali sana dada zetu. Nafikiri labda alikuwa anawatengenezea mazingira ya nini. Sasa nilikuwa na marafiki zangu ambao sometimes hata ukikaa nao unajiona wewe uko tofauti nao. Kwa hiyo nikawa naji-isolate, nikawa najitenga nao. Kile kitu pia kiliathiri maisha yangu. Kwa nini? Nilijiona mimi mtu wa chini. Nilijiona mtu ambaye sifai, lakini kumbe pengine ningeendelea kuwa nao, kuna namna wangenifundisha, kuna namna ningebadilika. Kuna muda tunapaswa tubadilike kulingana Mungu. Kuna watu Mungu anaweza akawa anakupa maamuzi utakaoyachukua yanaweza akakujalisha uendelee na hao watu au urudi nyuma. Huwezi ukashangaa kwamba mimi niko hivi, ghafla Mungu anakuletea watu wa hadhi fulani. When God is about to promote you, he give you the people. Atakupa watu walio level fulani ili upande. Ulimwengu wa roho na kanuni.
Aliye juu ni vyepesi kumvuta aliye chini. Mungu akitaka kukupandisha, kubali maamuzi. Maamuzi unayoyachukua ndio yanaweza kajalisha uweje, ufananeje. Liko varamando roboshanda raba. Ukiwa unajichukulia uwezo, unajichukulia kudharaulika, utavunjika moyo sana sana, hautafanya chochote. Kuna kipindi nilikuwa nategemea kwamba hivi siwezi nikafanya huduma nikiwa peke yangu, mpaka nipate mtu wa kuambatana naye, niende na mtu na mimi niwe na rafiki. Kama Mungu hataki, Mungu hataki. Kuna watu unaweza kuwa unataka kuambatana nao, Mungu hataki uambatane nao, ila umewang'ang'ania. Na unaweza ukawa unaona kama wanakukataa, wakikukataa wakatae. Maamuzi. Mwaka huu uwe mtu wa maamuzi. Mungu anapotaka kufanya kitu chako, Mungu huwa anapenda watu wenye maamuzi. Wanachukua maamuzi. Ribokovi andara mahando rubusia pranta kata. Lokroda astaverenia. Mawazo ya mtu yakipata athari, kuna vitu huwa vinaharibika. Shetani huwa anawinda wazo la mtu. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili, mawazo yako, shetani akikuini katika uwezo wa kuwaza. Ngoja niwaambie, kuna watu wengi wapo hapa wananisikiliza, wana mawazo ya biashara, wana mawazo ya kufanya nini, ila adui anachowapiga ni kwenye kuyakamisha yale mawazo. Wana mipango. Aise, mpango unaweza ukawa nao na ukawa umeshauanza, utakuja kupigwa tukio hapo, unashangaa, unakata tamaa, unasema mimi siendelei, maana sijui hivi, imekuwa hivi. Wanakuchelewesha. Adui anaweza asiharibu mpango wako, ila akakuchelewesha. Wakati unakuja kuufanya, unaufanya mpango nje ya wakati, nje ya majira, nje ya kipindi, unajikuta umekifanya kile kitu nje ya muda. Maamuzi. Kuna watu walichukua maamuzi kwamba siolewi sasa hivi. Unakuta kipindi ambacho watu wanataka kuja kuchumbia, wewe unachukua maamuzi kwamba mimi siolewi sasa hivi. Wakati wewe umechukua maamuzi ya kuolewa ni wakati ambao unajikuta uko nje ya muda wa Mungu, nje ya kipindi cha Mungu. Hapo ukiwa nje ya kipindi cha Mungu unahitaji maombi. Kama ni mwana maombi, unahitaji maombi serious. Lakini ukiwa ni maombi yale ya kuomba na kukata tamaa, unaweza ikapita hivyo. Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari ule wa 5, Biblia inasema. Ngoja nianze mstari wa 4. Biblia inasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili bali zina uwezo katika Mungu. Silaha za vita vyetu si za mwili bali zina uwezo katika Mungu. Zina uwezo katika Mungu. Uwezo ni nguvu ya kufanya kitu fulani. Sasa Biblia inasema silaha za vita vyetu si za mwili, si za mwilini, pigana ngumi, kurushiana maneno, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Hata kuangusha ngome. Ngome gani ambazo zinaenda kuangushwa? Mstari wa 5. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Aha. Kumbe silaha zetu zina uwezo katika Bwana hata kuangusha ngome. Ngome zinazozungumziwa hapa ni mawazo. Kuangusha mawazo yanayojiinua juu ya elimu na kile kitu kinachoinuka juu ya elimu ya kimungu. Umepewa wazo la biashara, ghafla maneno yanainuka. Yale maneno yanayoinuka hayainuki kwamba yaje akupe homa. Homa yatakuwa ni madhara baadaye sana, baadaye sana. Yale maneno yanayokuja yanakuja kuathiri Uwezo wako wa kufikiri yanakuja kuathiri mawazo yako. Ikiwezekana ubadili mawazo yako, ikiwezekana ubadili mawazo yako. Hayo maneno unayoyasikia wanaoyazungumza juu yako, wanataka ubadili msimamo wako, wanataka ubadili direction yako, kwamba umepanga kufungua duka pale, unaanza kuona wachawi wanapita pale, unaanza kuona sijui wanazindika madawa, wanataka ubadili. Yaani vile vinavyoendelea vinaendelea ili wewe ubadili wazo lako. Sasa silaha za Mungu wetu zina uwezo katika silaha zetu zina uwezo wa kuangusha nini? Ngome. Zina uwezo katika Bwana kwa kuangusha nini? Ngome. Ngome zinazojiinua. Unawaza nini leo? Waza jambo lililo jema, alafu weka muda. Usiwe na mawazo ya haraka haraka. Biblia inasema katika kitabu kile cha Ayubu 20 mstari wa 2, kitabu cha Ayubu 20 mstari wa 2 inasema, kwa hiyo mawazo yangu hunipa jawabu kwa ajili ya haraka nilionayo ndani yangu. Mawazo rapakatoremandorobosia manda rabagarush riapakantorobosia manderebayana madusha va antarabaya riakonsa ramando. Nani anataka kunitoa bana mazuverena magarush. Unaona, usifanye haraka katika mawazo yako au katika kufikiri kwako. Don't rush. Usiwe na haraka kwenye mawazo yako. Unataka kutoa maamuzi, usiwe na haraka katika maamuzi. La blando zuva karababayanda ribo shanda ramando robo konsa barada gadosh venda ramamahando robo sika. Kuna mtu hapa, hebu ngoja nimjibu alafu na ribo saka yanda na kitu nilikuwa nakiweka sawa. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba kitu kingine ni mawazo. Unapokuwa unafikiria, lipe jambo muda. Jambo lolote unaotaka kulifanya lipe muda. Usiwe na haraka. Usiwe na haraka. Kuna mambo mengine, hata matokeo mengine hayaji haraka, hayatokei haraka kama vile ambavyo watu wengi wanataka iwe. Kwa mfano, hata kwenye maombi kuna mtu anatamani aombe leo, kesho Mungu amjibu. Kuna vingine Mungu anaweza asikujibu mapema. Kama Ibrahim alisubiri miaka zaidi ya 60 tangu yuko na miaka 40, ameoa akiwa na miaka 40. Mungu anakuja anamjibu akiwa na miaka 100. Kuna mambo mengine yanahitaji muda. Unahitaji kuinuka. Kuna mambo mengine yanahitaji muda na userious kwa Mungu. Ni sadaka ngapi Ibrahim ametoa tangu akiwa na miaka 40 mpaka anafikisha miaka 60? Ni madhabahu ngapi Ibrahim amejenga tangu akiwa na miaka 40 mpaka anafikisha miaka 100? Kuna mambo yanahitaji muda. Kwanza ukubali kwamba kuna majira yalifika. Asilimia kubwa watu wanakosea, tunachengana na majira ya Mungu kutujilia. Tunajikuta tumechukua maamuzi ambayo si sahihi. Na wengine tulichukua maamuzi sahihi, ila tukageuka tukatoka kwenye yale maamuzi sahihi kwa sababu ya hali, kwamba aidha ndugu watasemaje, aidha wazazi watasemaje, Aidha fulani atasemaje, rafiki watanionaje. Kwa hiyo tukatoka kwenye muujiza wa Mungu kwa sababu ya watu, kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya hali. Kama Mungu amekuruhusu ufanye kile kitu, fanya. Muulize Mungu, ninakifanya kwa namna ipi? Kwa njia ipi? Maamuzi yako ndiyo yanayokunanilii, yatakayo kufikisha mahali fulani. Bahati Bukuku akasema maamuzi yako ndiyo matokeo ya kesho. Vile ambavyo unaamua leo, wamenikataa, yani wameniacha, hawanifanya nini? Mimi ne unaanza okay, wakikukataa baada ya siku ngapi kule mbele watakukubali tu. Wakikukataa leo, waache wakukatae, usiwalazimishe wakupende. Zitafika nyakati wewe, cha msingi amua kuiangalia hatima yako. Utakapoifikia hatima yako, wale wale waliokukataa watakuona wa thamani. Wale wale waliokuwa wanaongea mabaya juu yako watakuona, wataanza kuiona thamani yako. Wataanza kujua, unaweza ukashangaa wanaanza na kukusifia, mpaka unaweza kuwa unajiuliza, hawa leo wamekuwa ni wa kunisifia mimi? Hawa leo wameanza kusema kwamba mimi kwamba Mungu ananipenda. Leo hawa wanasema hivi. Kwa sababu nini? Kwa sababu gani? Oh, Jesus. Kuna post moja nilikuwa nimepost huko na TikTok. Nilimsikiliza yule mzee, huwa ana hekima fulani ya ajabu sana. Akawa anasema usikate tamaa. Wakati umekata tamaa, watu wanaweza wakakuuliza kwa nini ulikata tamaa? Yaani umekata tamaa wakati ule umekata tamaa, kuna tukio ndo linatokea sasa. Hali uliona imeenda vibaya, ukakata tamaa. Alafu jambo zuri ndo linatokea. Ribo sakaramando robobozuva rana mahaso. Kuna watu akawa anauliza maswali. Usikate tamaa. Akawa ni kama amsikiliza, akawa anasema kwamba mtu unaanza kulalamika kwamba hivi, sikujua kwamba ulikuwa umebaki mwezi mmoja jambo hili litokee. Sikujua kama ilikuwa hivi hichi kitu kitokee. Kwa kuna watu miujiza ilipotea, jambo fulani lilipotea kwa sababu ya maamuzi. Vikwazo vinaweza vikainuka, ila jipe moyo katika Bwana. Daudi kilifika kipindi ameenda amekimbia nchini kwao, Sauli anamtafuta. Akakimbia kwa Wafilisti, ambako kule kwa Wafilisti alishagamuua Goliati. Wanamjua Daudi, ila alienda akajifanya kama amekuwa chizichizi, baadaye wakakaa naye nini, maisha yanaenda. Haya, imetokea vita, wanataka kwenda vitani, watu wanamkumbuka Daudi, wanasema huyu jamaa aishaga uwa Goliati, aishaga uwa shujaa wetu ambaye tulikuwa tunamtegemea. Akasema tunaweza tukaenda naye kule akatugeuka, hebu abaki. Daudi wanarudi huku, wanarudi wanakuta watu wamechukuliwa, wametekwa, wamechukuliwa watumwa, mali zimekamatwa. Watu wote waliokuwa na Daudi wakamgeuka, wakaanza kulia, alafu wanasema Daudi auliwe, huyo ndo amesababisha. Sasa Daudi mwenyewe alikuwa analia, mke wa familia yake imeondoka na yenyewe. Sasa huyu mtu wanasema haya yote yametokea kwa sababu ya Daudi, wanataka kumpiga Daudi ambaye naye familia yake imeondoka. Daudi analia. Biblia inasema hivi, Daudi akajitia moyo katika Bwana. Akasema hapa nikilia sitapona. Nikiendelea kulia hapa na mimi naisha. Maandiko akasema akajitia moyo katika Bwana, akawaambia nileteni na nilii Thumimu. Akaichukua akaenda kuomba, akaanza kumuuliza Bwana, je, Bwana niwaendee? Mungu anasema waendee. Je, nikiwaendea utawatia mikononi mwangu? Bwana akasema ndio, nitawatia mikononi mwako.
Na akamwambia nenda waendee, utawapata sehemu fulani. Akainuka akaenda. Alipowarudisha mateka, wale wale watu wakaanza kudai na wenyewe wapewe mali zingine, yaani wapewe vitu vyao, lakini na vile vitu vilivyokamatwa mateka wanataka na wenyewe wapewe. Na wengine wakasema hatuwapi. Daudi akasema hapana, wapeni tu. Usikate tamaa kwa sababu ya mazingira. Jipe moyo, endelea. Hauwezi ukajua zimebaki siku ngapi. Hauwezi ukajua jambo lile uliloliombea miaka 3 limebakiza muda gani. Unaweza ukakata tamaa, kumbe umebaki muda mchache wa miujiza. Unaweza ukakata tamaa karibu na kuinuka kwako. Ukakata tamaa. Umekaa ukafikiria, nimeanza kuomba tangu mwaka juzi mpaka sasa hivi. No. Maamuzi. Aya, unakuta mwingine ameshaambiwa kwamba hivi, aidha huyu ni mume wako au huyu ni mke wako. Zeni anapoziona zile dalili za mapito, alafu ghafla anatokea mwingine anaahirisha, anaamua kuchange gear. Anasema hapa tu ngoja tuwahi. Baada ya muda, baada hata miaka 5 10, unamuona yule mtu ameshakuwa wa tofauti. Unaanza kujilaumu ndani ya moyo wako kwamba laiti ningejua. Kumbe uliishikilia rubi, ukaona haing'ai vizuri, ukakimbilia shaba. Alafu kumbe rubi ni madini yenye gharama, inaitwa shaba nyekundu. Ukakimbilia hizi shaba zinazong'aa, alafu madini ya rubi huwa hayang'ai kama watu, hayang'ai sana hapo kama amefubafuba. Maamuzi. Ukachukua maamuzi. Yale maamuzi unayoyachukua yatajalisha nini kitatokea baadaye. Kuna muda nikawa nawaza sana kuhusu maisha. Baba akawa ananiambia ukiwaza sana, ukifikiri sana, utakata tamaa. Ukiona kitu umejaribu kwa njia zako zote kimeshindikana, achana nacho, mwambie Mungu, hiki nimekikabidhi mikononi mwako, maana mimi nimeshindwa. Sasa wewe anzia hapa. Alafu dili na mambo mengine, hilo Mungu atalifanya. Kuna vitu ukiona hakieleweki kisikupotezee muda sana. Kuna vingine vinakusubiri. Dili na hivi vingine, hiki kingine mwambie Mungu kwamba Mungu, hiki nimekukabidhi, kifanye. Mimi ninadili na haya mengine, mimi ninashughulika na haya mengine. Rababazuba ramahanda ribokori blahada. Jesus. Wale imegoma. Lekuva ramahanda radia mando roboshanda. Ukiona kinakataa, mwambie Mungu, hiki ninakikabidhi kwako. Nimejaribu kwa ujuzi wangu, nimejaribu kwa akili yangu, nakiweka magotini, nakipeleka madhabahuni. Nitakuwa narudi kumkumbusha Mungu kwamba Mungu, bado hujafanya hiki, bado hujatenda hiki. Mungu, bado hujafanya hiki. Tenda Bwana, bado hiki Bwana, fanya. Bado hiki Bwana. Umesema enyi wenye kumkumbusha Mungu msiwe na kimya. Mungu fanya hiki. Unakuwa wewe ni kazi yako kumkumbusha Mungu. Umejaribu kwa nguvu zako. Imagine unataka kuingia kwenye ndoa. Labda ni kijana, unajitahidi kupendeza, kunyoa vizuri, mambo hayaendi. Kuna kipindi kilifika Nikawa kila nikitaka kuchumbia mambo yanakuwa mengi. Nikaja baba akaniambia kitu kimoja, akaniambia hivi, kuwa bize na kazi ya Mungu, alafu hilo mwachie Mungu. Akaniambia tu hivyo, kuwa bize na kazi ya Mungu, alafu jambo hilo mwachie Mungu. Kuwa bize na kazi ya Mungu, alafu hilo mwachie Mungu, Mungu atalifanya. So kinafika kipindi unaona mambo yanaenda tu wewe mwenyewe. Mambo yanaenda. Sometimes kuwa busy na mambo ya Mungu. Shalom prophet, my brother, karibu sana. Maamuzi, ukichukua maamuzi ya kukata tamaa juu ya kitu. Unajua kuna muda nilikuwa nakata tamaa, kuna muda kilifika nikaona mambo yanakuwa, unajua kuna kipindi yani unajua baada ya kuokoka kuna kipindi kinaweza kuwa kinapita, unaweza ukachakaa, unaweza ukaisha. Aise, kuna kipindi tena kilinikuta nikiwa chuoni, nilichakaa mpaka mavazi. Yaani mavazi yalikuwa mapya, unajua unayafua siku moja mavazi yanachakaa. Eti maji yenye chumvi. Maji yenye chumvi na nguo inachakaa siku moja zote. Aise, nilisota chuoni. Yaani kikafika kipindi hata kupaka mafuta, yaani wewe mwenyewe mafuta nilinunuaga mafuta nilimaliza nao mwaka mzima. Hata kuyapaka mafuta tu. Yaani unaona hivi, yani hata kupaka mafuta kwamba ninapaka mafuta ya kazi gani? Maanake yani wewe mwenyewe unakuwa kama hujielewi. Ilifika kipindi nikaamua tu niwe busy na kazi ya Mungu. Mimi niliwahi kuambia kilifika kipindi ngozi yangu hii ilikuwa kama inakunywa mafuta. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa nikiangalia ngozi yangu siipendi, naichukia. Yaani siipendi. Yaani mtu unakuwa kama hauna damu. Maana yake yani kama na kibali kimeisha, na kibali kinakuwa kimeisha. Ngozi ya kwangu mimi mwenyewe siipendi. Kwa nini? Yaani unafika kipindi unakata tamaa. Alafu nilikuwa naombea wengine, mambo yanatokea. Nipo chuoni unaombea wengine, Mungu anawajibu, kesho yake anakuambia ya huyo anasema ukiokoka ni sawa na kupita kwenye moto kama dhahabu. Ya, kuna muda Mungu anataka akupime, ajue. Unajua tena bora sijui muumini tu, lakini mtu yoyote ambaye unakuta na kitu ana wito mkuu. Tunaposema wito mkuu sio tu kusimama madhabahuni. Huyu mtu anaweza akawa na wito mkuu kwenye eneo la uchumi. Anatakiwa kuwa mtu mkubwa. Kwa mfano Dangote, nikasikiliza habari ya Dangote. Dangote ili afanyike kuwa bilionea hivyo, alikutana na Archbishop Benson Idahosa. Benson Idahosa anaenda kwenye mkutano, amechelewa, anafika kwenye ndege, anakuta siti zimejaa zote. Anataka kuwahi mkutano, akawaambia hivi sasa watu wa pale, mtu yule ana jina kwa wanamjua, akamwambia mtumishi wa Mungu Bishop, ndege imeshajaa, labda usubiri nao kuja. Akasema nikisubiri nao kuja nachelewa. Akamwambia basi niruhusuni niongee na hawa abiria. Alipoingia akauliza hivi, jamani, naenda kwenye kazi ya Mungu ila nimechelewa. Nani aniuzie siti yake nimpe hela, aniachie siti yake nimpe hela? Watu wote wamekaa kimya. Akainuka Dangote akasema hivi, basi mtumishi wa Mungu mimi ninakuachia. Akasema nikurudishie hela yako. Akasema hapana, wewe nenda tu, itakuwa ni kama sadaka yangu. Idahosa akamwangalia akasema, kuanzia leo ninakubariki kwenye eneo la uchumi, hakuna wa kukushusha.
Kwa akabarikiwa. Na ukumbuke Idahosa hakuwa mtu wa mchezo. Unaona tu watoto wake kina Pastor Chris, kina Yulbert Angel au ni wajukuu. Akabarikiwa na yule mzee. Ila kwenye mazingira ambayo yalikuwa hayaeleweki. Sasa mtu yoyote ambaye ana kitu kikubwa na ana kusudi kubwa la Mungu huwa anapitishwa kwenye mapito ambayo anaweza akakata tamaa kabisa, mpaka akawa anajilinganisha na wengine, akawa anaona wale wengine wana neema, wale wengine wanapendwa sana na Mungu, kumbe yeye Mungu anamwangalia zaidi. Kwani dhahabu ikiwa inawekwa kwenye moto, wanaichochea ule moto, si unaweza ukasema hawa watu wanataka waipoteze kabisa. Kama unataka kuamini kwamba wanaipenda, kajaribu kwenda kuichukua hapo. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ana wito mkuu anaweza akawa na wito mkuu kiserikali. Asipokuwa na neema ya Mungu, adui anaweza akamuua. Hebu imagine, Biblia inasema kwenye kitabu cha Zekaria, niliwapandisha kutoka Misri, nikamtuma kwenu Musa, nikawapelekea kwenu Musa, Haruni na Miriam. Kumbe Haruni na Miriam pia Mungu aliwaweka katika kusudi la Mungu awatume pamoja na Musa. Lakini kuzaliwa kwa Haruni kaka yao mkubwa, kuzaliwa kwa Miriam, Miriam alikuwa mkubwa. Mungu, vita haikuwepo. Kwa Haruni vita haikuwepo. Wakati anazaliwa Musa, watoto wakaanza kuchinjwa. Maamuzi. Tunarudi kwenye neno maamuzi. Kuna watu walikuwa wamekaribia kupokea ila wakachukua maamuzi. Kumbuka, muujiza ukikaribia kutokea kwako, malaika anapokuja, kwa sababu Mungu anapojibu anatuma malaika. Mungu aliposikia kilio cha wana wa Israeli alituma malaika. Sasa anakituma malaika, mashetani wanawajua, mashetani wanamjua Urieli, wanamjua Gabrieli, wanamjua Rafaeli, wanamjua Sulio, wanamjua sijui Fanueli, wote hao wanawajua, sijui kina Metatron, wanawajua wote, walikuwa nao mbinguni. Kwa akija malaika kukubariki, wanajua kwamba huyu anaenda kumbariki huyu. So kuna watu wakati amekaribia kupokea ndipo anapochukua maamuzi mengine, kwa sababu shetani anakuwa anajua kwamba huyu mtu ameshajibiwa tayari, tunamwachaje? Shetani hawezi akakujia kama kile kitu hakipo. Kipo tayari, bado manifestation tu, ndio maana anakutokea. Kuna watu baada ile wanakaribia sasa, mambo yanataka kuwa mazuri, uchumba nini, ghafla kinaibuka kiburi ambacho hata yeye mwenyewe baadaye ukija ukimuuliza kile kiburi kilitoka wapi hajui. Ukimuuliza kwa nini ulimjibu vile mwenzako, hana sababu, hajui kwa nini alijibu vile. Kwa nini ulimtukana? Adui ni wa ajabu. Kuna baba yangu mmoja wa kiroho ambaye ni mentor pia, ni mentor. Alishatulea. Kuna mahali alialikwa kufanya huduma, wakati amemaliza kufanya huduma, sasa akawa anakaa kwenye nyumba fulani. Akawa anakaa mahali fulani kwenye hiyo nyumba. Wanaishi vizuri tu pale. Sasa akashangaa asubuhi ugomvi. Rrrr, watu wanalumbana, wanalumbana, huyu anataka abebe mabegi aondoke. Yaani wamelumbana. Sasa ni mtumishi wa Mungu akabidi atoke, akauliza jamani kuna shida gani? Sasa ni mtumishi mkubwa, kwa hiyo waka hofu ile ya kumuogopa mtu, wa kuhofu Mungu, afu ni mtumishi wa Mungu, kwa akawakalisha, akawauliza shida nini?
Wanaangaliana. Si useme. Akauliza shida, ugomvi umeanzia wapi? Kwenye Colgate. Colgate. Shida ni nini? Kumbe mama ameweka utaratibu kwamba dawa ya meno atakuwa wanaminya kuanzia huku chini. Wanaenda kwa utaratibu. Ameshawaambia na watoto kwamba sitaki nikute mmebonyeza bonyeza ovyo ovyo. Baba kaamka asubuhi haelewi, kafika kabonyeza, mama kaikuta imebonyezewa katikati. Kwa mama akaanza, mbwa gani aliyefanya hivi? Ni mshenzi gani huyu? Akiuliza watoto, hapana. Nani aliyefanya hivi? Baba. Mzee naye akatoka chumbani anauliza hivi, na maana mimi ni mshenzi eh? Unaniita mimi mbwa? Ugomvi ukaanzia hapo. Kwa Colgate ndio ilikuwa nataka ifanyeje? Ndoa ife. Kwa asinge kuwepo mtumishi wa Mungu, ndoa ilikuwa inakufa. Na sijui hata kama wangekuja kupatanisha, wangekuja kupatanishaje? Kwamba alinitukana kisa Colgate. Naweza mkajiuliza hii Colgate. Kwa kuna watu mahusiano yamekufa kwa sababu ya jambo dogo tu. Mungu akupe hekima, kwa sababu hekima ya Mungu ndio huwa inaleta masuluhisho. Hekima ya Mungu inapoanza kukaa ndani yako, nini kinafanyika? Kabla ya kuzungumza, inakupa jambo la kufanya. Eza kwamba nyamaza kimya, zungumza hivi, usimjibu, mjibu hivi. Inakupa hekima, inakupa kitu cha kuzungumza. Rapa katola mando robosika. Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa yeye kila akipanda madhabahuni anaanza kunihubiria. Ananihubiria vibaya, yani kwanza, yani upinzani upinzani tu. Sasa mimi masuala ya kuhubiria mtu ndo aga siwezi. Yaani ni kitu ambacho siwezi, yani siwezi. Ukanaanza kumhubiria mtu kwamba namhubiria madhabahuni kwamba nianza kumsema sijui hivi madhaifu yake, sijui amefanya hivi, sijui amekufanyia hivi kitu, naenda kumhubiria madhabahuni. Siwezi. Kwa hiyo alikuwa anaongea madhabahuni. Mimi hata siwezi hata kumfuata eti nianze kumwambia ulikuwa kwa nini umenihubiria madhabahuni? Kwa nini umesema hivi na hivi? Acha azungumze. Kwa sababu nilikuwa najua hivi tukianza kuzungumza wengine tuna hasira. Kwa hili tusifanye mambo kwa hasira, tunanyamaza kimya. Kwa hiyo nikawa nawaza tu ni kwamba hivi nikisema tubishane huyu, tukibishana tukijibizana vibaya, unaweza ukajikuta umefanya kitu kibaya kwa mtumishi mwenzako. Unaweza ukajikuta umefanya kitu kibaya kwa mtumishi mwenzako. Lakini pia nikapata kitu kwamba hivi pengine Mungu anaruhusu waniseme kwa ili niyajue machungu ya mtu kuhubiriwa madhabahuni vibaya. Alafu mimi nisije nikawahubiria vibaya wale ambao wanakuja kwangu. Kwa hiyo nimeshahubiriwa madhabahuni mara nyingi. Nimeshaombewa mabaya mara nyingi. Kwa hiyo kinafika kipindi naelewa kwamba hivi ni maumivu gani yanayompata mtu akihubiriwa vibaya. Tulishatukanwa madhabahuni. Tulishaambiwa tutafungiwa dhambi madhabahuni tusiingie mbinguni. Kwa na mimi ninachoashumu kwamba haya yote Mungu ameyaruhusu ili nijifunze, ili atakapokuja kunibariki mimi nisiyatende haya. Yaani ninachukulia tu kwamba hivi ni kama Yusufu alivyowekwa gerezani, kwamba amewekwa gerezani ili atakapowekwa katika kiti kile cha mamlaka ajue namna ya kuhukumu watu kwa hekima, Asionee watu wa Mungu. Kuna wengine leo hii wana mawazo ya kufungua kampuni, ila leo wameajiriwa, wanafanyiwa visa hapo hapo kwenye makampuni, wanafanyiwa visa hapo kwenye maofisi yao, wanafanyiwa mambo mabaya. Kumbe Mungu ameruhusu ili wayajue machungu ya kunenewa maneno ya uongo, ili wajue machungu ya kucheleweshwa mishahara, ili wajue machungu. Kuna wengine wanafanya kazi kwenye nyumba za watu. Mungu anakuonesha tu kwamba hivi, na wewe nitakupa ndoa, nitakubariki mwanangu. Chunga usinyanyase wenzako. Unaona jinsi ambavyo unaumia wewe. Chunga usitese wafanyakazi. Chunga usifanye hivi. Ila yule ambaye anawatendea mabaya watumishi wa Mungu, Biblia inasema hivi, makwazo hayana budi kuja, ila ole wake yeye asababishaye. Ni heri ingelikuwa ni bora kwake jiwe la kusagia lingefungwa shingoni mwake akatupwa baharini. Kwamba kwa maana nyingine ni heri asingezaliwa. Kwa hiyo kuwa makini usije ukawa chanzo cha kuumiza wengine. Kuwa makini usije ukawa chanzo cha kutesa wengine. Kuwa makini usije ukawa chanzo cha kilio cha watu wengine. Kuna mwingine tena, la Baba wa mbinguni, oh, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna ile tena ila Baba wa mbinguni. Maamuzi yanaweza yakaharibu yakachafua nafasi yako kwenye ulimwengu wa roho. Daudi alikuwa na 100% ya kumuua Sauli, kwa sababu kuna wakati Mungu alikuwa anamkamata Sauli anamweka kwenye mikono ya Daudi. Imagine Sauli ameenda kulala kwenye pango ambalo Daudi anakaa. Zeni wanaondoka kina Daudi. Daudi anafika, watu wanamwambia tumuue Sauli. Daudi anasema hapana, ni mtumishi wa Mungu, msimzuru. Akakata upindo wa vazi. Moyo ukamuuma, kwa nini amekata upindo wa vazi la Sauli? Ila hakutaka kumwaga damu. Unafanya kazi mahali, chunga. Wanaposingizia watu, wewe usisingizie watu. Wanapochongea watu mabaya, wewe usichongee watu mabaya. Wewe simama katika kweli. Simama katika kweli. Simama katika mpango wa Mungu. Chunga usitoke nje ya mpango wa Mungu, kwa sababu haujui yule unayemnenea mabaya au unayempangia mabaya, Mungu anawaza nini juu yake. Kuna watu leo wanaonekana si kitu, wapo wapo, ila kesho na kesho kutwa utawakuta wamekaa kwenye viti fulani. Kama uliwatendea wema, waweza kuukumbuka hata ule wema mdogo. Yule mtu aliyetafasiriwa ndoto akiwa gerezani, ilipotokea ndoto nyingine kwa mfalme, akajua hii ni chance kwamba hakuna mwingine wa kutafasiri ndoto hii isipokuwa Yusufu, yule aliyetafasiri ndoto yangu. Okay. Je, tutaomba. Tutaomba. Unapotenda mema unapanda mbegu. Hata asipokukumbuka huyo, kuna watu watakukumbuka kwa ajili ya wema wako. Imagine Yusufu angekuwa anawatendea vibaya mule gerezani, kwa sababu wale wameingia gerezani wanamkuta Yusufu ameaminiwa, amefanywa kuwa mkubwa gerezani, kuwa msimamizi.
Mpaka anajali afya zao, anawakuta wana huzuni, anawauliza mbona leo mna huzuni? Anataka hata mule gerezani wachangamke watu, wawe na furaha. Anawauliza mbona mna huzuni? Ah, bana tumeota ndoto, anawatafasiria. Na wao walipotoka walikiwa kule, anakumbuka na yeye anasema hivi, leo ninakumbuka makosa yangu, kwamba tulipofanya makosa tulienda gerezani, ila kule gerezani tuliota ndoto, na kuna mtu alipotutafasiria zile ndoto zilitokea kama zilivyokuwa. Hebu akasema, hebu tumuite huyu mtu. Unapotenda wema ni mbegu. Tenda wema, kuwa mtu na kuwa na utu. Unajua, kindness is better than to be right. Kuwa na utu ni jambo jema kuliko kutamani kuwa na haki. Ukiwa na utu, haki inakuja kwako. Ukiwa na utu, ila ukitamani kuwa na haki, utu. Kuna watu wanatamani waonekane wao ni wema mpaka wanafanya vitu vya ila. Kweli kwa wanadamu wanaweza wakaonekana wako vizuri, kwa wazazi wao wa kiroho wanaweza wakaonekana wako vizuri, ila mbele za Mungu aliye hai, Mungu anaweza akaendelea kukutumia hapo madhabahuni, anaweza akakupromote hapo kazini, ila mbele za Mungu siku ya hukumu unalo la kujibu. Ni kweli watu wanakusifia wewe ni mwema, wanakusifia unatenda mazuri, wanakusifia unajali watu, ila kumbe unafanya kwa hila. Kuna watu unawaumiza ili wewe uonekane mwema. Kuna watu wanalia kwenye vyumba vyao vya asili, wanalia. Siku Mungu atakapokumbuka kufanya hukumu, kuna watu hukumu ya Mungu inakumbukwa tayari wako wamefungua kampuni zao zinaharibika kila kitu. Kuna watu hukumu ya Mungu inawajia wakiwa tayari kwenye ndoa zao. Mungu anakumbuka jinsi alivyokuwa anawafanyia wale mabinti. Mungu anakumbuka namna alivyokuwa anawafanyia wale vijana. Mungu anakumbuka namna alivyokuwa anawatesa watoto wale. Mungu anaamua kujibu. Kwa hiyo chochote unachokifanya, jua ni mbegu. Uwe mtu, kuwafanya utu ili mtandao, anasema mtandao. Naona siku ya leo naona mtandao haupo sawa. Unasumbua. Mtandao unakuwa unasumbua leo. Riba karia basaka. Kwa uwe na utu ili mambo yaende sawa. Kuwa na utu katika maisha yako. Be kindness. Move in kindness. Ukitaka kutenda mambo mema, tenda mambo mema kwa utu. Ukiwa na utu, utampenda jirani yako. Ukiwa na utu, hautatamani umtendee mabaya mwenzako. Mtu asiyekuwa na utu, sawa, anaweza akakupa fedha leo, kesho anaweza akatamani kukuua. Anaweza akakupenda leo, kesho akakuchukia kuliko alivyowahi kumchukia mtu yeyote. Kwani anatamani haki. Ngoja nikuombee wewe ambaye uko mahali hapa. Nataka niombe kwa ajili ya kila mmoja. Mungu akupe hekima. Mungu akusaidie. Baada ya kuomba mambo haya zipo, nafikiri tunaweza nikaomba na watu pia mahali hapa. Nataka tuombe kwanza juu ya jambo hili. Tujifunze kwa habari ya maamuzi. Utu, mtu ukiwa na utu huwezi ukachukua maamuzi ya kufanyia mabaya mwenzako, ya kumjeruhi mwenzako. Kuna watu wanahisi kwamba ndo nafasi nzuri, hasa natamani wachungaji wangekuwa wanasikia haya Mambo. Anaweza akafikiri ni wakati mzuri wa kumhubiria mtu madhabahuni. Madhaifu yake anakuja kuyaanika hapo madhabahuni, anazungumza. Anaweza akafikiri ni wakati mzuri. Kama ukitamani kumwonya mtu, muonye, mfuate, mwambie. Sio kwenda kumhubiria madhabahuni. Ukifanya hivyo unaipanda mbegu leo. Siku utakapokuwa umesimama mwenyewe hapo, ile mbegu itaota, itazaa na matunda. Mtaanza kusemana hapo madhabahuni na mtaanza kupeana laana hapo hapo madhabahuni. Weka mkono wako kifuani, sema: Ee Yesu, ninakuja mbele zako kama nilivyo, ninatubu, ninaomba rehema. Baba, ukanisamehe dhambi na makosa yangu, ukanirehemu katika udhaifu wangu, ukanirehemu katika kupunguka kwangu. Ninakusihi Yesu uonekane katika maisha yangu. Ninakusihi Yesu uonekane katika maisha yangu. Neema yako ikadhihirike. Ninatubu, ninaomba rehema katika maamuzi yangu yaliyopoteza muujiza wangu, katika maamuzi yangu yaliyoniondoa katika nafasi, katika maamuzi yaliyonipotezea vitu. Baba, ninatubu kwa ajili ya maamuzi yangu mabaya. Ninaomba rehema zako, ukanisaidie sasa kwa hekima yako. Roho wa hekima ukanisaidie, Roho wa hekima ukanisaidie, maana maandiko anasema roho ya hekima na ufahamu. Baba, nipe hekima na ufahamu, nijue namna ya kuamua, nijue namna ya kunena, nijue namna ya kuzungumza kwa wakati sahihi, kwa majira sahihi, nijue namna ya kuamua. E Yesu, unisaidie mwanao, unisaidie mwanao. Mawazo yangu, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana Mwokozi wangu. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana Mwokozi wangu. Sante Bwana Yesu kwa neema yako. Sante Bwana Yesu kwa uweza wako, katika jina la Yesu. Hebu omba ndani dakika chache mahali hapo ulipo, mwambie Mungu nipe hekima, mwambie Mungu nipe moyo wa hekima, mwambie Mungu nipe moyo wa hekima. Riapakataramando robosika riakonsa mando robozuva arena mandoza labagadus riapakataramando robosika parianda riakonsa mando robosheke la brenda stovenda la mando brenia kanta beredia suva mirobosinta la mando reka mando rikasaya rika kataramando rikatariamando roboseke riakonsa mando robozuva odezo lika mando roboshanda, katika jina la Yesu aliye hai. Neema, uwezo na nguvu zako Baba vikaonekane kwa ajili ya wanao. Roho ya hekima ikaonekane juu yao na ufahamu ikatende kazi katika maisha yao kwa jina la Yesu. Wasikosee tena, ukawape kuamua sawasawa na mapenzi yako, wakaende sawasawa na ufahamu wako, e Bwana, na hekima yako Jehova, katika jina la Yesu aliye hai, amen.